Karibu tena katika Morning Bell ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi naitwa Innocent Olomo na kuletea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Majira, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, machinga waliamsha Karume, waandamana wakishinikiza kuendelea na biashara soko la Karume lililoteketea, watatu washikiliwa na polisi. Habari inapatikana kwa undani katika gazeti hili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Mapya nyumba iliyovunjwa kwa deni la shilingi 300,000. Habari inapatikana katika ukurasa wa tano katika gazeti hili. Shahidi aumwa kesi ya Mbowe ya kwama. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Uzoefu turufu ya spika. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Shahidi kesi ya Sabaya adai kulazimishwa kukiri. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne katika gazeti hili, gazeti la Mwananchi. Utani wa Wachaga ulivyozaa jina kabila la Wapare. Habari inapatikana katika ukurasa wa nane katika gazeti hili la Mwananchi. Tukienda kuangalia gazeti la Majira, mabomu ya rindima da kudhibiti wa machinga. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne. Kila mwanafunzi kupanda miti, kusimamia na kutunza. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne katika gazeti hili. CCM kuanza kutembeza fyekeo wasaka uspika. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne katika gazeti hili. Shaka Rais Samia turufu ya maendeleo. Majaliwa awataka mabalozi kuvutia wawekezaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili. Kizimbani akidaiwa kujifanya polisi. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, vurugu wa machinga, polisi wa watawanya mabomu ya machozi, wenyewe wataka kuendelea. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Mke wa Sabaya adai askari mwenye silaha waliwavamia. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu. Baadhi ya shule zashindwa udhibiti wa Uviko 19. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Shahidi kesi ya Mbowe ya ugua ghafla akatiza ushahidi. Gazeti la Uhuru, mageuzi makubwa sekta ya kilimo na mifugo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Mabomu ya rindima soko la Mchikichini. Habari ipo katika ukurasa wa tano. Serikali yavalia njuga bei vinywaji vifaa vya ujenzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. CCM yamjulia hali mwasisi wa tano. Habari inapatikana katika ukurasa wa sita. Bashingwa avutiwa uandikishaji kidato cha kwanza nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu. Majaliwa atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili, gazeti la Uhuru. Tukienda kuangalia gazeti Jamvi la Habari, kishindo cha Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne. Majaliwa atoa maagizo sita mabalozi wa Tanzania, inapatikana kwa undani katika ukurasa wa tano. Nape awataka marasi kushiriki uwekaji anwani za makazi. Habari ipo katika gazeti hili. Serikali kuendelea kuipa umuhimu sekta ya mifugo nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa tano katika gazeti hili. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, serikali sasa nguvu ajira za walimu. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Utekelezaji ujenzi wa SGR Burundi Tanzania waanza. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. Majaliwa ahimiza diplomasia ya uchumi, inapatikana katika ukurasa wa saba katika gazeti hili. Waziri aingilia kati soda na vifaa vya ujenzi bei kupaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Gazeti la Habari Leo, kuanzia Mei mfumo wa anwani za makazi na posta kodi kutambulishwa wa Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa nne. Shahidi akana kupata mgao wa Ole Sabaya wa shilingi milioni 2.4, inapatikana katika ukurasa wa 16 katika gazeti hili. Serikali yawekeza maofisa ugani kuinua mifugo. Habari ipo kwa undani kabisa katika gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Innocent Holomo ndio langu jina.